Feisal kapewa mkataba mnono kwa mara nyingine tena na klabu ya Azam, amegoma kuusaini. Sasa Azam wapo tayari kumuuza dirisha dogo, amegoma kabisa kuongeza mkataba na Azam, wameamua bora yaishe wasije wakakosa pesa. Dirisha dogo Feisal yupo sokoni. Kwa mjibu wa taarifa za ndani zinadai kwamba Feisal aliweza kupelekewa mkataba kwa mara ya kwanza na klabu ya Azam FC ili aweze kuongeza. Feisal alikataa na kuonyesha nia ya kuweza kuondoka kabisa kunako klabu hiyo, lakini baadaye, baada ya kuonyesha kiwango kikubwa zaidi Feisal kadri siku zinavyokwenda, basi klabu hiyo imeweza kumpa mkataba mwingine ambao mkataba huo ni mnono, lakini Feisal amegoma kusaini mkataba huo, huku klabu hiyo ya Azam ikiwa sasa tayari imeshapanga kwamba ili isikose pesa kabisa kwa mchezaji huyo, basi watamtoa mchezaji huyo, watamuuza mchezaji huyo dirisha dogo ambalo litakuwa ni mwezi wa 12, ambapo katika dirisha dogo hilo Feisal ataweza kujiunga na timu ambayo ataona yeye inamfahamu. Sasa kwa mjibu wa mkataba alionao Feisal ni kwamba Feisal matamanio yake na klabu ambazo zilikuwa zinamtamani mpaka sasa ilikuwa ni klabu ya Simba, huku wachambuzi na wadau tofauti tofauti wa mpira wakidai kwamba Feisal ili aweze kukuza kiwango chake basi inatakiwa aidha arudi kunako klabu ya Yanga au aweze kwenda kunako klabu ya Simba ambao ili aweze kucheza mashindano ya kimataifa baada ya klabu ya Azam kuweza kutolewa. Hivyo akadai kwamba si vizuri kwa mchezaji kama Feisal kwa malengo ya taifa letu asicheze hata makundi tu ya klabu bingwa au kombe la shirikisho, na ndipo ambapo maneno hayo yameweza kumwingia Feisal. Lakini kwa mjibu wa mkataba ambao walikubaliana kati ya Azam pamoja na Yanga ni kwamba kama Feisal ataondoka kutoka Azam kwenda kunako klabu ya Simba, basi Azam watatakiwa kulipa bilioni 1 klabu ya Yanga.